Mwenyekiti wa Tume ya Mabadiliko ya Katiba, Jaji Joseph Warioba amesisitiza kuwa mapendekezo ya serikali tatu katika Muungano ni ya wananchi na taasisi mbalimbali na wala si matakwa ya tume yake. Akiwasilisha rasimu ya pili ya katiba wakati wa kikao mahsusi cha bunge maalum mjini Dodoma, Jaji Warioba alieleza kuwa nusu ya wananchi waliotoa maoni yao kuhusu Muungano walitaka uwepo wa serikali tatu.
Baada ya kuzichanganua zile takwimu, tuliona kwa upande wa bara asilimia 13 ya wale ambao walitoa maoni kuhusu muundo wa muungano, maana kuna wengine wanataka asilimia 13 ya watu 300,000. Sisi tulikuwa tunapima kwa wale waliozungumzia juu ya muungano. Asilimia 13 walipendelea muundo wa serikali moja. Asilimia 24 walipendekeza muundo wa serikali mbili na asilimia 61 walipendekeza muundo wa serikali tatu. Kwa upande wa Zanzibar, asilimia 34 walipendekeza serikali mbili na asilimia 60 walipendekeza muungano wa mkataba na asilimia 0.1 watu 25 walipendekeza serikali moja. Tulikuwa pia tumepata maoni ya taasisi. Kumbuka tulipokuwa tunakusanya maoni, tulikusanya maoni kutoka taasisi mbalimbali, ikiwa ni pamoja na taasisi, nadhani zilikuwa taasisi 142, 43, 71 zikiwa za serikali. Baadhi ya taasisi na vyama vya siasa, asasi za kiraia na jumuiya za kidini nazo zilipendekeza muundo wa serikali tatu. Hata baadhi ya taasisi za kiserikali ama moja kwa moja au kwa tafasiri ya mapendekezo yao pia zilipendekeza au kukubali muundo wa serikali tatu. Kwa mfano, Baraza la Wawakilishi Zanzibar lilipendekeza kuwepo kwa mamlaka huru ya Zanzibar, mamlaka huru ya Tanganyika na mamlaka ya Muungano, na iwekwe wazi maeneo, uwezo, nguvu, utendaji na mipaka ya kila mamlaka.
Maoni hayo yalipelekea tume kufanya utafiti ili kufahamu kwa nini wananchi wanataka serikali tatu, Jaji Warioba ameliambia bunge hilo la Katiba. Walichobaini ni kwamba mfumo wa sasa wa serikali mbili, ya Muungano na ya Mapinduzi Zanzibar, haukidhi matakwa ya pande zote mbili na unaleta hofu kuwa huenda visiwa vya Zanzibar vikamezwa na Tanzania bara.
Sheria nyingi zinazotungwa na bunge zinahusu mambo ya Tanzania bara. Maswali ya wabunge kuhusu mambo ya maendeleo yanahusu Tanzania bara. Na ziara za wabunge kukagua miradi ya maendeleo zinahusu Tanzania bara. Ndani ya bunge mambo haya Yanasimamiwa na Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano ambaye kiuhalisia hana mamlaka wala madaraka yoyote kuhusu Zanzibar, na huwa hafanyi ziara Zanzibar kukagua shughuli za Zanzibar.
Vilevile, mwenyekiti huyo wa tume ameliambia bunge maalum kuwa pamoja na kupendekeza serikali tatu, wamebaini mfumo huo utaleta changamoto mbalimbali ikiwemo ongezeko la gharama. Hata hivyo, amesisitiza kuwa hali hii inaweza kukabiliwa kwa kupunguza ukubwa wa vyama vya utawala katika bunge na katika serikali zote tatu. Mheshimiwa Warioba alitumia nafasi hiyo pia kuwakumbusha wajumbe kuwa wana wajibu wa kutanguliza mbele maslahi ya taifa wakati wa zoezi zima la kuisuka upya katiba, akiwaeleza kuwa hata tume yake ilikuwa na wajumbe wenye mitizamo na itikadi tofauti, lakini waliweza kufikia maridhiano.
Kila ibara iliyomo kwenye rasimu hii ya katiba ambayo naiwasilisha leo katika bunge hili maalum la katiba inaungwa mkono na kila mmoja wetu. Hiyo haina maana kwamba kila mmoja wetu ameacha imani yake, itikadi yake ama msimamo wake.
Tofauti hizo za kiitikadi na kimtazamo zilidhihirika Jumatatu jioni pale bunge maalum liliposhindwa kuendelea na vikao vyake baada ya baadhi ya wajumbe kumzuia Jaji Warioba asiwasilishe rasimu ya pili ya katiba, wakidai kuitwa kwake kabla ya rais kuzindua bunge hilo rasmi kumekiuka kanuni.
Naomba mwenyekiti uendelee tafadhali.
Zogo hilo lilimlazimisha mwenyekiti wa bunge hilo la Katiba, Samuel Sitta, asitishe kikao kwani wajumbe walishindwa kuendelea na majadiliano.
Mwenyekiti, kwa maana ya Hansard, naomba uendelee tu.
Baadhi ya wajumbe waliozungumza na Mwananchi nje ya ukumbi wa bunge walidai kuwa uamuzi wa mwenyekiti ulikiuka kanuni, wakati wengine wakimsapoti Mheshimiwa Sitta.
Tunachokihitaji ni kwamba tukae tuelewane, sio kuburuzwa tukaonekana sisi wachache mle ndani alafu tukawa tunaendelea kuburuzwa. Hicho ndio tunachohitaji. Kwa hivyo nategemea tutakaa tutaelewana vizuri, lakini taratibu zifuate. Haiwezekani kanuni tumezipitisha, spika alikuwe, nani, Mheshimiwa Sitta alikuwemo, hakutoa comment yoyote, zikasifiwa, halafu badala ya kuzifuata kanuni anaanza kuzivunja kanuni yeye kama mwenyekiti.
Sheria, ukisema ukiangalia sheria ya mabadiliko ya katiba, wakati rais anaitisha bunge la katiba alitoa maagizo kuwaita wajumbe Dodoma, lakini vile vile alisema kwamba kutoa maagizo kwa mwenyekiti wa tume ya katiba kuja kuisoma bungeni katika muda ambao atakaoona unafaa. Kwa hiyo hilo agizo lishatoka ukisoma katika sheria, kwa sababu unapokuwa unaangalia hili, kikubwa cha msingi hapa ni sheria, sio kanuni. Kama kanuni inapingana na sheria, sheria ndio inasimama.
Yangu ni kanuni zifuatwe tu. Zikifuata kanuni hamna matatizo. Lakini Mheshimiwa Spika anaonyesha kwamba anakwenda kinyume na kanuni. Kwa hiyo sisi
Sasa hivi mpaka lini mkifanya hivi? Mtaendeleza hali hii mpaka lini?
Tutaendeleza kama yake akijiweka sawa na sisi tutaweka sawa. Ni kanuni tu, akifuata kanuni hakuna matatizo.
Wa tume amesema asubuhi kabisa, ameeleza akafafanua kwamba tunaweza tukatengua kanuni na sio lazima tumshikilie rais kwamba awepo hapo. Jamani, hata wananchi watashangaa sana na watatushangaa sisi, na haswa hao wapinzani ambao wamefanya hilo jambo.
Ingebidi pale tuendelee, awakilishe rasimu ya pili ya katiba. Akishamaliza basi rais anakuja siku ya Ijumaa, atakuja kulaunch bunge.
Kufuatia kuwasilishwa kwa rasimu ya pili ya katiba mapema Jumanne, shughuli za bunge hilo maalum zimeahirishwa hadi Ijumaa ambapo Rais Jakaya Kikwete anataraji kulizindua rasmi, huku wajumbe wakiendelea na semina za kanuni toka Jumatano hadi mwishoni mwa wiki hii.